Maombi. Kwenye mikutano ya maombi lazima yule mkuu wa maombi kanisani awe chini ya mzee fulani wa kanisa. Mikutano ya uinjilisti lazima mzee mmoja anayesimamia idara ya huduma na mkuu wa huduma. Mikutano ya uamsho ikiwemo makambi ya mwaka na huduma za ibada kila Sabato, shule Sabato na ibada kuu. Ukifanikiwa kucheza na haya mambo haya niliyoorodhesha hapa, ina maana kanisa lako litakuwa ni la kiroho sana, kwa sababu watu watakuwa na hamu ya ibada, watakuwa na hamu ya kutenda kazi. Kwa hiyo vitu kama hivi tusipokwenda navyo vizuri, mambo yetu yanaweza yakatuharibikia. Nitaruhusu maswali hapo mbele. Nimesema nimeleta semina za tofauti kidogo, siji na zile kwamba sio mkuu wa idara awe na Biblia, sio awe na nini, awatembelee washiriki. Hapana, ninajaribu kuonyesha vitu vya msingi, kwa sababu zile semina tunazo na bado miongozo tutawaletea tena. Lakini hata ukiletewa mwongozo lazima uelewe hiki kitu ambacho tunakiangalia hapa. Lakini zipo huduma za ndoa, kuna huduma za mazishi, kuna huduma za meza ya Bwana, kuliongoza kanisa la Mungu, kujua na kutekeleza majukumu waliopewa viongozi ngazi mbalimbali, mawasiliano, alafu unaendelea muonekano, uwazi, uaminifu kazini, kama mawakili waaminifu wa Mungu tunasimamia. Mimi ninachoangalia ni vichwa vitatu kwa kanisa la Mamsera. Hivi vichwa vitatu navyo vinaangalia wakuu wote wa idara. Wakuu wote wa idara macho yao yanakuwa kwa washiriki ambao wako kwenye idara zao. Na washiriki ndio hao hao. Utakuta hao hao ndio wanaitwa washiriki wa idara ya wanawake, hao hao ndio wako kwenye chama cha Dorka, hao hao ndio ukienda kwenye shule Sabato ndio hao hao. Kwa hiyo unakuta wakuu wa idara, kila mkuu wa idara akichangamka kuwatembelea watu wake, unakuta mtu hapumui. Amepita mchungaji, kesho amepitiwa na mzee wa kanisa, kesho kutwa amepitiwa na mkuu wa huduma, ile siku inayofuata amepitiwa na mkuu wa elimu, siku inayofuata amepitiwa na idara ya wanawake. Yaani kila mtu anakuwa na hamu ya kufanya kazi. Kanisa lazima lichemke. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unashangaa mtu amemaliza mwaka mzima hajaona mtu nyumbani kwake, na siku akimwona mtu ni issue. Aidha umepatikana ujauzito, imesikika dhambi fulani, hajaenda kwa amani. Kwa hiyo mimi sasa hivi nataka ni deal na vichwa vitatu. Sasa ninyi, ili kwamba nisiwasumbue sana, nendeni mkagawane hizo idara mapema na uchukue idara unayoiweza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mkishamaliza hayo mambo, sasa wazee kaeni muweke magoli. Hayo magoli mkishaweka yatakuja kushuka tu kwenye baraza la kanisa, na wakuu wote wa idara wanakuwa nayo. Kuweka magoli kunasaidia kutimiza matakwa yao, mahitaji yao na matamanio yao ya baadaye. Kwa hiyo magoli sio dhambi. Mfano, unataka kujifunza lugha ngeni ili ujifunze tamaduni mbalimbali kwa kuzunguka nchi mbalimbali. Huwezi ukaijua tu hiyo lugha, lazima uanze na goli. Na goli ambalo unaweza ukaanza nalo, goli linaweza kuwa kujifunza Kiingereza. Hilo ndio goli, ili nijue utamaduni wa Waingereza. Unataka kufanya goli ni nini? Nijifunze. Lakini pia lengo la msingi litakuwa ni maendeleo binafsi. Kwa hiyo kujifunza Kiingereza itakuwa ni mkakati tekelezi wa kufikia lengo lako la msingi. Hiyo tumezungumzia tu kitu kidogo. Mwaka huu tunataka kununua vyombo kama mwaka jana tulivyosema. Nakumbuka nilikuja kwenye baraza hapa nikasema njozi yangu ni kununua vyombo. Baraza la kwanza likaja, nilianza kuzungumzia kwenye Kibweta, afu baadaye baraza likaja. Matokeo yake tumetoka kwenye baraza watu wakapewa magoli. Mzee Tobi pamoja na Na katibu wakaja na njozi, sisi wenyewe tu hatutaweza, tutafute na ndugu zetu wa nje. Wakauza hilo wazo kwa washiriki, wakauza hilo wazo kwa wadau ambao wako kwenye hiyo kamati ya vyombo. Alafu baadaye wakaniuliza na mimi wakaniletea, nikafanya marekebisho. Nilipofanya marekebisho tayari huo ni mkakati, mpango mkakati ukaanza, na kweli tukapata pesa. Kama sio balaa kubwa la kupoteza vile vyombo katika gari, tungekuwa tumeshamaliza hiyo kesi. Kwa hiyo namba moja, unaweka goli, lengo, nataka hiki. Alafu baadaye unaweka mpango mkakati. Ukishaweka mpango mkakati, mambo yako yanakwenda sawa sawa. Kwa hiyo ninaangalia sana hawa wazee watatu, na kabla sijaondoka nitakaa kikao nao na tutagawana hizo idara, niondoke kabisa nijue fulani ana idara fulani na fulani ana idara fulani. Pakilegea tu ninaanza naye kutimiza wajibu. Ukishaweka mpango mkakati, unakwenda kutimiza wajibu wa ule mpango. Na ndio maana hatukuishia tu kusema kwamba tutaomba watu nje, bali tulianza kutimiza wajibu wa kuandika barua na kuzituma. Kwa hiyo kutimiza wajibu, alafu ukishatimiza wajibu wako lazima uelekee katika kutatua tatizo. Lakini kumbuka, tatizo halijatatuliwa kwa ghafla. Tulianza na goli au lengo, tukaja kwenye mpango mkakati, tufanye nini? Kwa sababu lengo tunalo. Baada ya mpango mkakati tunatimiza wajibu wa ule mpango wetu mkakati, na baada ya kutimiza wajibu tumetatua tatizo. Lakini unapokuwa unatatua tatizo lazima uwe mbunifu. Kwa hiyo hatutegemei njozi za mwaka jana ndio ziwe njozi za mwaka huu. Tunategemea mwendelezo kidogo unaokwenda hapo. Na mwisho ukishamaliza unaingia kwenye sehemu nyingine, kuwa na huduma nzuri. Hapo tunazungumzia ya chama, kwa maana kwamba semina hii iliwahi kutolewa na kiongozi wa vijana, kuwa na huduma nzuri ya chama au maisha binafsi, kuwa na huduma nzuri ya kanisa au nini. Kumbuka hizi semina ninazofundisha hapa sio ngeni, ni zile ambazo vijana wanakwenda kwenye kambi na kuja nazo. Hapa nafanya tu kukumbushia kile ambacho tunafundishwa kwenye makambi ya vijana. Kwa hiyo tuwaombe wazee wawe wanahudhuria kwenye haya mambo. Kabla sijaingia kwenye mpango wa kazi, kwa sababu ndio mwendo huo wa semina zetu, kabla sijaingia kwenye mpango wa kazi, niombe kama kuna mtu yeyote mwenye swali ama nyongeza kwa haya tuliyojifunza leo. Karibu. Nikitoka hapa naamini kwamba tumeelewana. Swali ni kama naona mkono. Naomba kama una swali simama. Kama una nyongeza naomba usimame. Kama umeelewa naomba unyooshe mkono. Kuna wengine hawajaelewa kabisa, hawana swali, hawana nyongeza, hawanyoshi mkono. Aya, tunaendelea. Mpango wa kazi, nini kinatakiwa kufanyika? Lazima kabla hujaweka mpango uwe kwenye kichwa chako unataka kufanya nini? Unataka kufungua duka, unataka kujenga nyumba, au unataka kufanya nini? Kwa hiyo lazima mkuu wa idara uliyeko hapa mwaka huu usiseme tu mimi ni kiongozi wa idara ya wanawake halafu una chochote kichwani mwako. Wewe sio kiongozi. Kwa hiyo namba moja, mpango wa kazi lazima uwepo. Ni nini kinatakiwa kufanyika? Namba mbili, nani watahusika kufanya hicho kitu? Namba tatu, lini shughuli au kazi hiyo itakamilika iwapo tutaianza. Lazima uwe na tarehe ya kuanza na tarehe ya kukamilisha. Alafu namba nne, kwa kiasi gani Kitakuwa na gharama gani, na vitendea kazi vitakavyotumika vitakuwa ni vya namna gani. Ukikosa haya mambo manne, wewe sio kiongozi. Lazima ujue wewe ni nani kwenye hiyo idara, unapaswa kufanya nini. Sasa tatizo ni kwamba watu wanachukua idara, hawajui wafanye nini, hata kujaza ripoti hawajazi. Kwa hiyo ndio maana unaona mambo yanasumbua. Mpaka hapo naomba kuuliza swali, tunafika kwenye maeneo magumu. Hapo ukitafuta taarifa huwezi ukapata. Kwa nini unakosa taarifa? Watu hawajajua ni nini cha kufanya. Na kwa sababu hawajajua nini cha kufanya, hawajui ni nani anayehusika katika hicho kitu. Na kwa sababu hawajui ni lini shughuli hiyo inaweza ikaanza au kukamilika, na itakuwa na shida gani au itakuwa na gharama gani katika utekelezaji. Katika jambo la tano, mwisho wa malengo yako usiache nafasi ya kutafsiriwa au maswali. Usije umesimamia wima kwamba hiki ndicho kisema ndio hiki. Acha nafasi watu wajadili, watoe maoni yao, waulize maswali. Alafu ukishajibu wote wakiridhika, basi mpango mkakati wako utakuwa umekaa sawa, mpango wako wa kazi. Hakikisha mambo yote yameingizwa katika mipango. Hii ndio shida mojawapo, unaweza ukashangaa mipango imekaa imepangwa, alafu unaona kitu kinakuja kuchomekwa katikati hapo ya mwaka pap, alafu mambo yanaharibika. Kwa hiyo hakikisha mwanzoni mwa mwaka kila kitu kimekaa katika mipango. Mpango wako uwe dhahiri, yani usimpe swali hata bibi aliyeko hapa aelewe kabisa, yani bila chenga, uwe wazi mpango wako. Lakini mpango wako upimike pia. Usilete mpango ambao upimiki. Unaleta mradi wa milioni 20 wakati uwezo wa kanisa ni milioni 10. Tukikaa hapa kupima hiyo hela tunaitoa wapi? Hakuna. Kwa hiyo tunabaki tu kusema tunanyosha tu mkono, bora liende. Mambo yanatuharibikia. Kwa hiyo lazima ukubali uchujwe, ujadiliwe, upimwe na ufae kupimika. Kwa hiyo namba moja, uwe wazi kabisa kwa kila mtu auelewe, usiwe na siri yoyote. Namba mbili, ufae kupimika kwamba unafaa na unaweza ukaleta tija. Alafu namba tatu, uwe na utekelezaji ulio wazi, utekelezaji wake nao usiwe tena wa sirisiri kwamba nitafanya 1, 2, 3, 4, 5. Na unapokuwa katika hizo hali, alafu uwe ni mpango unaofikika, yaani uelewe kabisa hapa sio Marekani, bali ni hapa hapa Rombo na Mwika. Sio kufikika kwa maana ya kiusafiri, ni mpango ambao kama tumepanga tunataka kununua gari, tuhakikishe kufikia mwezi wa 9 mwaka huu tunafikia lengo letu la kununua gari. Ndio maana ya mpango unaofikika. Kwa hiyo uwe dhahiri, upimike, utekelezaji wake uwe wazi, alafu ufikike. Yaani hata ukimwambia mtoto tu anasema hilo baba tunaliweza. Hata kama ni mjadala wa nyumbani, hilo tunaliweza. Na washiriki wakisema hii tunaweza, kama tulivyosema vyombo. Tunaona hata hivyo tumepata vyombo hivi vinatuchangamsha. Yaani iwe ni chachu sasa ya kila mtu alipuke hapa, ili kufikia mwezi wa 3 hapa tuwe na vyombo. Bwana Yesu asifiwe. Kingine ambacho mpango uwe dhahiri. Kwenye swala la kuwa dhahiri nimekwisha kueleza dhahiri na maana una maelezo ya ndani ya wazi na yaliyolengwa. Kwa hiyo maelezo yako yasiwe na chenga chenga. Ni katika kufafanua mpango unaopimika. Mpango uoneshe maendeleo kutoka mahali ulipo na kufikia hatua nyingine. Kwa hiyo tusio na mpango tu mwaka jana Mamsera ile ile, mwaka huu ni ile ile. Tena msipokaa vizuri mnakuta hata taili zimeanza kuvunjika hapa ndani. Kwa hiyo tunakuwa kurudi nyuma, sio kwenda mbele. Niwapongeze tu hata kwa kuweka kibao hapo, inaonyesha mkuu wa mawasiliano alikuwa yuko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni hatua, tunapiga hatua. Hiyo spika ni hatua. Vingine vyote tunavyofanya ni hatua. Tunakuwa tunapiga hatua hivyo na tunaridhika.
Na mioyo ya watu inakuwa imesuuzika. Utekelezaji au utendaji wa mpango ina maana kwamba mpango uashirie utendaji, uendeshaji katika kutenda au matokeo ya utendaji. Goli la mpango la uendeshaji linasema kitu gani kitatendeka ili kufikia goli mwaka huu. Mfano, tunataka kuongeza watafuta njia. Lazima tuwe sasa na tunawatafutaje, tunawaongezaje? Kwa maana hiyo mpango unaofikika, magoli yanayofikika yanatendeka, yanafikika, yanawezekana. Kwa hiyo usilete kitu ambacho hakiwezekani, mtakuwa mnacheza na njozi za Abunuwasi. Magoli lazima yamotishe watu kujiendeleza wenyewe na kufikia mafanikio yaliyokusudiwa. Lete kitu ambacho kinampa mtu motisha, yani anahamasika kuendelea kutenda, anaondoa maswali. Goli lenye motisha linafanya mwenye goli ajisikie kwamba goli linaweza kupatikana na linafikika. Naomba maswali, naendelea. Naomba mnipe maswali au nyongeza. Kama umeelewa sema amina. Mbona amina ndogo? Kama umeelewa sema amina. Kama una mashaka sema ndio. Karibu.
Pasta, umesema kwamba ajenda za kikao ziandaliwe wiki moja kabla ya baraza la kanisa kukaa ama baraza la wazee. Baraza la kanisa.
Baraza la wazee linakaa, hilo linakuwa halina ajenda bali linatafuta ajenda.
Ndio. Ndio.
Na hilo baraza la wazee linakaa na wazee wote, wewe ukiwa mwandishi kwenye hilo baraza.
Ndio.
Alafu wakishamaliza kukaa wakiafikiana wao pamoja na mchungaji, wanakuwa wameshazichuja hizo ajenda, zikapatikana zile ambazo zinapaswa kuletwa. Hizo ajenda kabla hazijafika kwenye baraza la kanisa, limetangazwa wiki ijayo. Kazi yako ni kuwasambazia tarehe ya kikao na ajenda zinazojadiliwa. Usifafanue ajenda. Hata kama kwa wazee wa kanisa kuna namna mlifafanua, isifafanuliwe. Unawaambia tu ajenda za wiki ijayo. Namba 1 kujenga kanisa, namba 2 effort, namba 3 unaendelea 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 bila maelezo. Sasa yeye atakapoisoma hiyo ajenda atajipanga, okay, tunaenda kuzungumzia swala la kujenga kanisa, mimi basi ninajua mahali mchanga unauzwa kwa bei nafuu. Anaweza hata akaanza kuzunguka huko kuuliza uliza bei na vitu vingine, kwa sababu ana ajenda kichwani, sio ufafanuzi wa ajenda. Anaijua ajenda inaenda kujadiliwa, na yeye anakuja kama mjumbe kutoa mawazo juu ya hiyo ajenda.
Sasa swali langu ni kwamba nitakapozipeleka kwa wajumbe wa baraza ili kwamba waanze kuzicheua kabla hatujaja kwenye baraza la kanisa,
Hawazicheui, wanazielewa na wenyewe wanaanza wanacheua binafsi kwenye mioyo yao, sawa.
binafsi wajumbe wote wa baraza la kanisa, hakuna uwezekano wa kuziforward kwa sababu umesema nisitumie simu. Mtu anaweza akaforward hizo agenda, akaforward sehemu ambayo sio mwanabaraza.
Hiyo ndio tatizo. Sasa lazima wajumbe wazipate. Unachotakiwa kufanya, ukiona kwamba wanaweza wasio waaminifu wakaziforward kwenda kwingine, unachopaswa kufanya wewe, unatakiwa uandike karatasi, aidha kwa mkono au kwa kuchapa, uhakikishe umemfikishia kila mjumbe hiyo karatasi. Lakini mi sidhani kama kuna mjumbe anaweza akachanganyikiwa mpaka akaforward. Ndio mzee wa busara hapa, sema. Huna la kusema, umeelewa? Karibu mzee, sema.
Pastor, kumekuwa na mipango kazi ambayo inapangwa haitekelezwi. Tatizo ni nini hasa kupitia somo la siku ya leo?
Tatizo limejieleza hapa, liko hapa. Ukilitafuta tatizo liko hapa. Mipango sio wazi, sio dhahiri. Mipango inapangwa haipimiki. Utekelezaji sio wazi. Mipango haifikiki. Kwa nini yote yanatokea? Tunarudi hapa nyuma. Ni kwa sababu Unajua maelezo yote yamejieleza na yanajitosheleza. Ni kwa sababu ni nini kinatakiwa kufanyika. Mtu tu anaambiwa kesho ni baraza la mpango, hajakaa na kamati, anajipinda nyumbani mwenyewe na karatasi, anaanza kuorodhesha vitu tu ili mradi asionekane kwamba alikuwa hana mpango. Lakini ukimwambia alichokileta anaweza kutekeleza, hawezi. Namba ngapi? Namba 2, mipango inapangwa, muhusika hajui itafanyika nini, ameamua tu kuleta ili asionekane kwamba idara yake haina kitu. Lini na shughuli na kazi hiyo itakamilika, hakuna majibu. Kwa kiasi gani, gharama, vitendea kazi vitakavyotumika, hakuna majibu. Mwisho wa malengo hivi vinne, achana cha mwisho. Sasa kesi ni kwamba, mfano nilikaa baraza fulani juzi juzi hapa kanisa fulani, wakaleta mipango, nikawaambia sasa, hebu niambieni rasilimali tunatoa wapi? Au source of income ni wapi tunakoenda kupata fedha? Anasema 90% kwa washiriki, 10% bajeti ya kanisa. Sasa hao washiriki wameandaliwa? Sasa kila mkuu wa idara akija, 90% washiriki, 90% washiriki, huyu michango nini? Kumbe huyu mtu alipaswa kwanza kurudi akae na mwazini wa kanisa. Hii ni kazi nyingine kwa viongozi wa kanisa wazee. Mnapaswa mnakaa na mwazini wa kanisa. Mwazini wa kanisa anawaonyesha pato la kanisa kwa miaka 3 nyuma. Unachukua bajeti ya kanisa na michango yote kutoka kwa wahisani na washiriki. Unajua kanisa langu huwa lina kwa muda wa miaka 3 unatafuta wastani, limetembea kwa wastani wa pato la milioni 10. Ukishajua hivyo limetembea kwa wastani wa pato la milioni 10, unaweza ukaweka gia kidogo ukaongeza hata zifike milioni 12. Kwa hiyo unakuja kwenye baraza unasema bajeti ya mwaka ya kanisa letu haitazidi milioni 12. Alafu sasa wakati idara zinafanya kazi, wakili unafanya kazi na mambo mengine, tunahakikisha tunapitia zile njia na kubuni nyingine. Lakini mipango yote tutakayopokea kutoka kwenye maidara, ndio maana mzee wa kanisa unatakiwa uwepo kwenye idara wakati inapanga. Ukiona wanapanga goli ambalo haliwezekani, waambie kwa mujibu wa kikao cha fedha na mipango kile cha uwakili ambacho mkuu wa uwakili anapaswa kuwepo pia wakati mnapanga hayo mambo. Kanisa lina run kwa budget ya milioni 12 na tayari mnakuwa mna vipaumbele. Kama mna swala la majengo, basi majengo mnaweza mkaipa 50%, alafu wazee mkawapa 10%, mnazigawa katika asilimia. Kwa hiyo idara yenu haiwezi ikafikia ili goli. Hebu tu squeeze, au badala ya kufanya mkutano wa hadhara tufanye mkutano wa nyumba kwa nyumba. Nimejibu swali lako, si ndio? Karibu Mzee Oresti.
Ni kweli Pastor, lakini wakati mwingine mipango inawekwa ambayo ufuatiliaji, yani tumepanga kama ile kamati ya idara, lakini ufuatiliaji kwamba nilipanga nini hujui. Sasa hiyo inakuwa ni vigumu kwa viongozi wanaosimamia idara ambao hawafuatilii kile walichokipanga. Kwa hiyo unashangaa tu siku ya kikao au mwisho wa kitu fulani anachanganyikiwa afanye nini. Na ikiwa tunafuatilia, basi ni rahisi sana kuweza kugundua kwamba kuna kitu nilifaa kupanga kwa mwaka na ni rahisi kukifanyia kazi. Ikiwa ufuatilii, inaweza kuwa shida kwako kufanya hilo jambo. Asante.
Tatizo, naomba tu ukiwa umesimama hivyo hivyo, tatizo linaanzia kwako kama mzee wa kanisa, kwa sababu wewe ndio unapaswa umfuatilie mkuu wa idara. Mkuu wa idara.